Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wafungaji, leo tuko katika mwendelezo wa darasa zetu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na leo tutazungumzia kuhusu ITIKAFU, ibada yenye fadhila kubwa sana. Sifa zote njema ni za Allah aliyetukuka, na rehema na amani ziwe juu ya mtume wake kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba wake na kila atakaofuata nyayo zao kwa kheri mpaka siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, enyi waja wapendwa wenye kutafuta radhi za Mola wenu katika mwezi huu mtukufu na katika siku zenu hizi ghali na tukufu, tambueni kuwa Mola wenu mlezi kawajalieni mchana na usiku ili mpate kujua idadi ya miaka na siku, na mpate kutulia na mpate kutafuta fadhila zake na mpate kushukuru. Hivyo basi zidisheni kushukuru kwa yale aliyowaongoa na kwa fadhili, na zidisheni shukrani zenu hasa katika hizi siku tukufu. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Qasas ya 73, na katika rehema zake amekufanyieni usiku na mchana mpate kupumzika humo na mtafute fadhila zake na ili mpate kushukuru. Natambueni kuwa kakumbieni mauti na uhai kukujaribuni. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Mulk ya 2, ambaye ameumba mauti na uhai kukujaribuni, ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi? Na yeye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha, na kwamba kila mtu siku ya Kiyama atalipwa kwa matendo yake. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Ghafir ya 17, leo kila nafsi italipwa kwa aliyochuma, hapana dhulma, Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Hivyo basi mwenye akili afanye atakayomfaa akhera. Natambueni kuwa kila mwanadamu ni mkosa isipokuwa tu yule aliyeongozwa na Allah. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu, enyi waja wangu nyote mmepotea isipokuwa wale nilioongoza, na kwa hivyo tafuteni mwongozo kutoka kwangu nitakuongozeni. Na vipi tusiwenye kupotea baina ya siku na siku na kujawa na madhambi, wakati shetani adui yetu anasubiria kama mbwa mwitu, na nafsi zetu zinatuamrisha machafu na matamanio yametupamba na kutuzunguka. Lakini tambueni kuwa Mola wenu mlezi msamehefu, anasamehe kila kitu, basi ombeni maghfira. Anasema Allah aliyetukuka katika sura Zumar aya 53, sema, enyi waja wangu waliojidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote, hakika yeye ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, e mwana wa Adamu, utaponiomba na kuweka matumaini kwangu, basi nitakusamehe makosa uliyofanya na sitojali. Ewe mwana wa Adamu, kama dhambi zako zingefika mawingu ya mbingu na ukaomba msamaha kwangu, nitakusamehe. Ewe mwana wa Adam, na ungenilijia na dhambi kubwa kama dunia na ukanikabili bila kulishirikisha, nitakupa maghfira. Natambueni kuwa kwamba mja wa Mwenyezi Mungu mwenye kuamini ni ghali sana kwake, basi jihadharini kumfanyia wadui, yasije yakakupata yatakayokupata. Kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuwa anasema Mwenyezi Mungu, yote yule atakayefanya wadui kwa walii wangu nitatangaza vita dhidi yake. Na nani anaweza vita dhidi ya Mwenyezi Mungu? Natambueni kuwa ukitaka Allah akupende, basi upe ulimwengu kisogo, Allah atakupenda. Akasema Abu Abbas Sa'd bin Sa'ad, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nielekeze kitendo ambacho nikitenda kitasababisha Mola kunipenda na watu kunipenda. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, upe ulimwengu kisogo na Mwenyezi Mungu atakupenda, na jiepushe na mali za watu, watu watakupenda. Hili kwa wengi gumu, lakini malipo yake ni makubwa. Natambueni kuwa utukufu wote uko kwa Allah. Anayetaka utukufu basi afanye yale ya kumridhisha Allah peke yake, na utafute utukufu huko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Anasema Allah alitukuka Sura Fatir aya 10, mwenye kutaka utukufu basi utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba hakuna utukufu kwa Waislamu isipokuwa katika Uislamu. Akasema Sayyidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, sisi ni watu ambao Allah ametupa nguvu kwa sababu ya Uislamu. Tutapokuwa tunatafuta nguvu zetu kwa njia nyingine si kwa Kiislamu, anatudhalilisha. Na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yanakaribia na kuitana juu yenu mataifa kukupigeni kama wanavyoitana walaji kwenye sahani ya chakula. Akasema Thauban, kwa sababu ya uchache wetu sisi. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, isipokuwa nyinyi wakati huo mtakuwa wengi, lakini wengi wenu mtakuwa kama takataka zinazosambazwa na maji ya mvua, na ataondosha Allah katika nyoyo za maadui zenu uoga kukuopeni nyinyi, na Allah atatia katika nyoyo zenu kitu kinaitwa wahani. Akasema Thaubani, ni nini hicho wahani? Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ni kuipenda dunia na kuichukia mauti. Natambueni kuwa kila atakayemfichulia ndugu yake aibu yake, basi Mwenyezi Mungu atafichulia aibu yake.
Kasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na wala msifuatilie aibu zao, kwani anayefuatilia aibu zao Mwenyezi Mungu ataifuatilia aibu zake, na Mwenyezi Mungu akifuatilia aibu zake atafedhehesha nyumbani kwake. Na nani katika sisi asiyekuwa na aibu? Natambueni ndugu zangu wapenzi, mko katika siku tukufu, na katika siku hizi tukufu kajalia Mwenyezi Mungu kuwepo na kitendo chenye fadhila kubwa na ITIKAFU. Na vipi kisiwe na fadhila kubwa? Nacho mtu anafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wake. Ameacha nyumba yake, kitanda chake, mke wake na watoto wake kwa ajili ya kutafuta radhi zake peke yake. Hakika hao wanaofanya hivyo ndio wenye akili, bahati yao wanayofanya haya, na hongereni ndugu zangu Waislamu. Ibada hii ya kujilazimisha mtu kukaa katika nyumba za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yani ITIKAFU, ni ibada haina shaka ndani yake, na imethibiti katika sheria za Kiislamu. Anasema Allah alitukuka katika Sura Bakara aya 125, tuliagana Ibrahim na Ismaili, itakaseni nyumba yangu kwa ajili ya wanaoizunguka tukutufu na wanaojitenga kwa ibada, yani kwa ITIKAFU, na wanaoinama, yani wanaorukuu na kusujudu. Na hii ndio ilikuwa mwenendo wa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti. Kasema Bibi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ITIKAFU katika kumi la mwisho la Ramadhani hadi Allah aliyetukuka alipomfisha. Kisha wake zake walikuwa wakifanya ITIKAFU baada yake. Na ITIKAFU na vigawanyo vyake, miongoni mwake ni ile ya wajibu ambayo mtu akajilazimisha nayo. Hii ni ile ya nadhiri. Kasema Sayyidina Omar alisema kumuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi nimeweka nadhiri nifanye ITIKAFU usiku mmoja katika Masjid al-Haram. Salama akamwambia, timiza nadhiri yako. Na miongoni mwa kigawano chake ni kuwepo na ITIKAFU ya sunna, na hii ni ile ambayo tunafanya sisi katika siku la mwisho la Ramadhani, na iko ile inayopendeza, yani mustahabu, na ile ni katika miezi mingine isipokuwa Ramadhani, lakini sharti anayefanya ITIKAFU hiyo awe ana saumu, yani amefunga. Na iliweze kutimia ITIKAFU ina sharti zake ziweze kutimia, miongoni mwake ni kuweka nia. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakika mali zinazingatiwa kwa nia, na hakika kila mtu atalipwa kwa nia, kwa jinsi alivyonuia. Na miongoni mwa sharti zake nyingine kutokuchanganyika na wake zenu kwa ajili ya kujistarehesha, lakini hakuna ubaya mtu kuzungumza mke wake kwa ajili ya maslahi yake. Na Mtume aliongea na mmoja wake zake walipomtembelea wakati wa ITIKAFU. Na miongoni mwa sharti yake iwe msikitini. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Bakara aya 187, wala msichanganyike nao na hali mnakaa ITIKAFU msikitini. Na imependekezwa iwe katika msikiti mkubwa unaosaliwa sala ya Ijumaa, ili mwenye kufanya ITIKAFU asihitaji kutoka kwa ajili ya kusali Ijumaa. Na miongoni mwa sharti lake lingine kutoharika na hedhi, janaba na nifasi. Anasema Allah alitukuka katika Sura Nisa ya 43, wala halim na janaba isipokuwa mpo safarini mpaka mkoge. Na miongoni sharti yake nyingine kwa mwezi usiokuwa Ramadhani ni saumu. Kwa mwenye kukaa ITIKAFU basi afunge saumu. Tambua kuwa imekatazwa kwa mwenye ITIKAFU kutoka isipokuwa kwa ajili ya dharura, na kwamba imekatazwa kufanya tendo la ndoa wakati wa ITIKAFU. Anasema Allah aliyetukuka katika Sura Bakara ya 177, na msichanganyike nao na hali mnakaa ITIKAFU msikitini. Natambua ewe mja wa Allah, katika ITIKAFU kuna adabu zake. Miongoni mwake ni kujishughulisha na kuomba dua za kheri ya dunia na akhera kwa wingi, na miongoni mwa adabu zake nyingine kujishughulisha kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi, na bora ya dhikri ni kumtakasia Allah aliyetukuka. Akasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dhikri bora ni la ilaha illa Allah na dua bora ni alhamdulillah. Na miongoni mwa adabu zake nyingine kukithirisha kuomba kusamehewa, ambayo itampelekea mja kufungukiwa aliyomfungika na kupata kheri za dunia na akhera. Allah aliyetukuka akasema Sura Nuh ya 9 mpaka 12, ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Atakuleteni mvua inyeshe mfululizo, na atakupeni mali na watoto, na atakupeni mabustani, na atakufanyieni mito. Na akasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, jeni wajulisheni ugonjwa wenu na dawa yenu. Sikilizeni, hakika ugonjwa wenu nyinyi ni maradhi yenu, ni madhambi yenu, na dawa yenu nyinyi ni kuomba maghfira. Na anasema atakayeambatana na istighfara kuomba maghfira, Allah atampa faraja kutoka na kila dhiki na matokeo kutoka na kila dhiki, na atamruzuku basi naye kutarajia. Tambua ewe mwenye kutafuta kheri, hakika ITIKAFU ni mahala pa kukaa kutafuta ujira na thawabu na kuacha upuuzi wa maisha na shughuli zake, ni mahala pa kumwelekea Allah aliyetukuka na kufumwana naye. Basi anataka kheri na mambo yaliyokusanya kheri, na akataka daraja ya juu, na achukue fursa hii katika mwezi huu mtukufu uliobarikiwa, na kutambua kuwa watu wana daraja mbalimbali, basi lazimisha nafsi yako kutafuta na kuendelea daraja ya juu kabisa. Anasema Allah aliyetukuka Sura Al-An'am ya 132, na wote wana daraja mbalimbali kutokana na yale waliyotenda. Rehma na baraka zimfikie Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba wake wote. Na mwisho wa wito wetu ni kusema shukrani zote ni za Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, muweza na muwezesha. Alhamdulillahi rabbil alamin.